Shabakaya manda reka babusanda ya makori basika rika ya baba sanda ramakori bashika. Baba, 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 tunakuita, tunakuita Mungu uliye hai asubuhi ya leo. Tunakuita Baba yetu, tunakuita Baba yetu, tunakuita Baba yetu, tunakuita Baba yetu, tunakuita, tunakuita Yesu Kristo. Anza kumuita Bwana, anza kumuita Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Baba, ninakuita, ninakuita, ninakuita Baba yangu. Nakuita Mungu msaada, nakuita Mungu msaidizi, nakuita Mungu wa msaada, nakuita Mungu wa kunibeba, nakuita Mungu wa kunisaidia, nakuita Mungu wa kunijibu, nakuita Baba, nakuita Baba, nakuita Baba. Muite, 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 muite kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alipokuta pale Lazaro amekufa pale kaburini yapata siku 4, aliinua mikono yake juu akasema, Baba ninakushukuru. Akamuita Baba, akamuita Baba, akamuita Baba. Nasi asubuhi ya leo tunakuita. Akamuita Baba kwa ajili ya kumfufua Lazaro. Na wewe inua mikono yako, anza kumuita Baba. Mwambie Baba, ninakuita mahali ninakopita, ninakuita. Ninakuita jemedari, nakuita kamanda, nakuita mfalme, nakuita asubuhi ya leo. Rika baba shataraba kote yandaramandoroko terekashika. Mwite Mungu kama msaada, mwite Baba kama msaada, mwite Baba kama msaada. Rakabaka ya baba, tunakuita Baba, msaada wetu wa kutusaidia, msaada wetu wa kutusaidia wakati wa mateso, wakati wa vita. Tunakuita kamanda, tunakuita jemedari, tunakuita mfalme wa falme, tunakuita Baba, yani Aba resekere ya Baba shababa korima sanda ya baba koria masinda rika yatu okoya manda rika yata satata rababa koriba shaka. Mwite Baba, mwite Baba, mwite Baba. Mwambie Baba, nakuita, nakuita msaidizi wangu, nakuita Baba, nakuita Baba. Wewe ndio wa kunisaidia, wewe ndio wa kunisaidia. Sina Mungu mwingine ni wewe, sina Mungu mwingine ni wewe. Wewe ndio kiongozi wangu, wewe ndio baba yangu, wewe ndio mtawala wangu. Nakuita Bwana Yesu, nakuita katikati ya taabu, nakuita katikati ya mateso, nakuita katikati ya shida, nakuita katikati ya ubaya, nakuita, nakuita Baba. Shabakataramando sakarabakoshaka ya babako ya manda koribasika. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu akae kazini, mwite Yesu akae kwenye kazi ya mikono, mwite Yesu akae kwenye hatima, mwite Yesu akae kwenye neema yako, mwite Yesu akae kwenye position yako. Makoribasetereko ya manda abaka yabako ya mansa kanta rekayantara bakoria resakayando roshaka. Nakuita kwenye huduma yangu, nakuita kwenye kazi yangu, nakuita kwenye uchumi wangu, nakuita asubuhi ya leo, nakuita Baba, nakuita Baba msaidizi, nakuita Baba wa kunibeba, nakuita Baba wa kunishika mkono, nakuita Baba wa kunitunza, nakuita Baba resatarabakosha. Baba nakuita. Bartimayo aliposikia unapita, alianza kukuita, alianza kukuita, akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Akakuita Baba, nami nakuita kama Lazaro, nami nakuita kama Bartimayo. Rika ya norusa tatata makoiba kaya Baba. Mwite Bwana, mwite Bwana. Ni wapi pagumu unahitaji kumuita? Ni wapi ambako hapawezekani unahitaji kumuita? Ni wapi pamekuwa pagumu unahitaji kumuita? Mwambie Baba, through my situation, hapa kwenye hali inayopita, hiyo hali inayopita, na kuita wewe ndio kunisaidia, na kuita wewe Yesu ndio kunishika mkono. Baba nishike mkono, Yesu nishike mkono, Yesu nishike mkono, Yesu nishike mkono. Mandorosha kababa mandari ya basata raka ya baba, na kuita Bwana, na kuita unibebe, na kuita Yesu nibebe, na kuita Yesu nitunze, na kuita Yesu nishike mkono, na kuita Yesu obo shaka baba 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 baba.
Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Makoya, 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 mandoro satatata ya baba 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 baba. Oh, ninajua uwezi muite Bwana, ninajua uwezi muite Yesu, ninajua uwezi muite jemedali, ninajua uwezi muite kamanda, ninajua uwezi muite Bwana. Makoya, makoya, makoya. Baba siwezi, Baba siwezi na kuita Amakaya baba rabakoya basata. Baba siwezi na kuita, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu. Baba siwezi, Baba siwezi, Baba siwezi na kuita Yesu, siwezi. Asubuhi ya leo nakiri siwezi Bwana, na kuita msaada wangu, na kuita Baba nibebe, na kuita Baba nishike mkono, na kuita Baba ninyanyue, nitoe hapa nilipo, hapa nilipokwama. Marika bakori bashaka, sijajua umekwama wapi, sijajua umekwama wapi, na ndani yako nasikia kabisa sauti ya kwamba nimekwama na muita Yesu. Ndani yako nasikia sauti kabisa kwamba umekwama, umekwama mahali, umekwama mahali, unahitaji kumuita Yesu. Inawezekana we tatizo hilo limekuwa kubwa. Ndio nataka nikwambie hivi, hilo tatizo bado sio kubwa. Hebu share pamoja na mimi kwa njia ya WhatsApp kwenye namba hiyo kwenye screen ya 0679645759. Oh, niambie pale ambapo nasikia umekwama, pale ambapo nasikia uwezi, pale ambapo nasikia ni pamekuwa pagumu, pale ambapo nasikia pamekushinda. Anza kumuita Bwana, anza kumuita Bwana. Ramako ribasika ya baba korimasika. Biblia inasema Ana alikuwa akiomba akiendelea kwenda Shilo wakati ana uzazi, wakati mambo yake yamekuwa magumu, aliendelea kumuita Bwana, lakini hakwenda Shilo tu hivi hivi. Biblia inasema akawa anapanda na sadaka mwaka kwa mwaka, anasimama na sadaka, anaenda na sadaka mwaka kwa mwaka, anasema Baba, iko siku moja utanisikia. Mungu siku moja akamsikia Ana akiwa pale katika Shilo, akiwa amebeba ile dhabihu. Wakati wa jioni Mungu akamtokea akamwambia, sikiliza, ninakupa mtoto. Nataka nikwambie hivi, sadaka yako ya asubuhi, sadaka yako asubuhi Mungu ameikumbuka, Mungu ameikumbuka, Mungu ameikumbuka. Hiyo sadaka ya asubuhi itamfanya Mungu akukumbuke. Hii sadaka ya asubuhi itamfanya Mungu akumbuke. Haijalishi umechoka kwa namna gani, Ana alichoka, lakini sadaka ile aliyoenda nayo Shilo ndio ilibadilisha maisha yake. Na mimi nina habari njema asubuhi ya leo, nikitaka mtu mmoja achukue sadaka ya kwenda Shilo, umwambie Baba, naomba unikumbuke kwa sadaka hii, Mungu atakukumbuka kama alivyomkumbuka Ana. Weka sadaka yako kupitia namba ya Vodacom, hata kama uko nje ya nchi, hata kama uko ndani ya nchi, chukua hiyo sadaka iweke kwenye namba hii ya Vodacom ya 0756 934 903. Hata ukiwa wapi, sadaka yako itafika na Mungu atakukumbuka. Na ukimaliza kutuma sadaka, niambie mtu wa Mungu, ninaomba Mungu anikumbuke. Tuma kwa WhatsApp, mwambie mtu wa Mungu, naomba Mungu anikumbuke. Hapa ninakopita sio mahali padogo, hapo unapopita ni mahali pakubwa. Rebo sakaramanda saka. Mwite Bwana, mwite Bwana kupitia sadaka hiyo. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya, lakini nasikia sauti Mungu ananiambia, oh, Mungu hawezi kukumbuka peke yako. Lazima uchukue ujumbe huu, peleka kwa ndugu yako, msaidie. Kuna jamaa yako mmoja, ukichukua klipu hii ukampatia naye akaomba maombi haya, atakuja kukushukuru. Atasema, ndugu yangu, nakushukuru kwa sababu najua ile klipu ulionitumia ilinisaidia. Na ndivyo Mungu anafanya. Kumbuka umefanya kazi ya Mungu, kumbuka umetumika, kumbuka umewapelekea watu ujumbe. Oh, copy link, share, peleka kwa jumbe, peleka kwa status, pelekea rafiki yako, pelekea jamaa yako, utashangaa umemfungua. Mandoro shakarabasika. Oh, neema ya Mungu ni kubwa sana na utukufu wa Mungu ni wa ajabu. Oh, Yesu Kristo anadhihirisha utukufu wake, anadhihirisha utukufu wake, anadhihirisha utukufu wake. Ile Zaburi ya 22 mstari wa 19, Biblia inasema, nawe Bwana usiwe mbali, e nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia. Uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Anasema kinywani mwa simba uniokoe, naam toka pembe za nyati umenijibu. Kinywani mwa simba uniokoe. Kuna watu ambao tayari maisha yameshashikiliwa.
Kinywani mwa simba. Wamekushikilia kinywani mwa simba. Anasema kinywani mwa simba, kinywani mwa simba. Oh my Jesus, kinywani mwa simba uniokoe. Naam, toka pembe za nyati umenijibu. Kinywani mwa simba, my Jesus. Kuna watu ambao maisha yao tayari yako kinywani mwa simba. Kuna watu tayari hatima zao ziko kinywani mwa simba. Kuna watu tayari neema yao iko kinywani mwa simba. Kuna watu tayari vitu vyao viko kinywani mwa simba. Anasema kinywani mwa simba uniokoe. Kuna vitu vyako tayari vimeshamezwa. Ulikuwa na uchumi mzuri, umemezwa, uko kinywani mwa simba. Ulikuwa na biashara nzuri, imemezwa, uko kinywani mwa simba. Ulikuwa na vitu vizuri, vimeharibika, viko kinywani mwa simba. Ulikuwa tayari ndoa yako ilikuwa nzuri, tayari imeharibika, iko kinywani mwa simba. Ulikuwa unafanya biashara inaenda, tayari biashara tayari inakufa, uko kinywani mwa simba. Ulikuwa unapiga hatua, lakini sasa hivi unashangaa upige hatua, uko kwenye kinywa cha simba. Kila simba aliyekumeza, Bwana afanye haraka akutoe katika jina la Yesu. Ni nani aliyemeza maisha yako? Ni nani aliyemeza vitu vyako? Ni nani aliyemeza hatima yako? Ni nani aliyemeza vitu vyako? Uko kinywani mwa simba. Tayari simba ameshakumeza. Ameshameza ndoto zako, amemeza maisha yako, amemeza biashara yako, amemeza vitu vyako. Daudi anasema naomba uniokoe kinywani mwa simba. Umeelewa glory? Anasema uniokoe kinywani mwa simba. Kama kuna watu ambao wamekumeza, kuna watu ambao ni masimba. Haleluya. Wachawi ni masimba, waganga ni masimba, au ni masimba wameshakuteka. Lakini habari njema, tunaye simba wa kabila la Yuda ambaye ni Yesu Kristo. Simba huyu wa kabila la Yuda ndiye atakaye kuokoa kinywani mwa simba. Biblia inasema shetani ni kama simba pia azungukaye akiunguruma akitafuta mtu ameze. Unaelewa? Kwa hiyo lazima tumuite simba wa kabila la Yuda akakutoe kinywani mwa simba. Kila aina ya simba ambaye amemeza watoto wako, amemeza biashara yako, amemeza kazi yako, Mungu akutoe kwenye kinywa cha simba, kutoka kwenye kinywa cha simba. Atoe biashara yako, atoe kazi yako, atoe uchumi wako, atoe vitu vyako ulivyo navyo. Baba asimame kama msaidizi akutoe katika jina Yesu. Kama walikufunga, walikufunga kwa sadaka au kufunga kwa maneno. Ndio maana nakwambia asubuhi unaposimama na sadaka ukaambia Baba nitoe kwenye kinywa cha simba, atakutoa. Kama unaomba tu, unaomba kawaida, utapata matokeo kawaida. Lakini kama unaomba kwa kudhamiria kabisa kwamba ninatoka, biashara yangu itatoka, kazi yangu itatoka, vitu vyangu vitatoka, nitatoka kwenye kinywa cha simba. Haleluya. Mungu atakutoa, atakutoa, atatoa watoto wako, atatoa ndoa yako imeshaharibika, atatoa biashara yako, atatoa ofisi yako, atatoa kila kitu. Wewe ni kuongeza kiwango cha imani. Ongeza imani kubwa. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Nataka uinue mkono wako. Sema, e Bwana Yesu, nimesimama kama mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kama mwanao. Ninatangaza katika jina la Yesu, kila nguvu iliyonifunga mahali kwenye kinywa cha simba nimewekwa, mahali kwenye madhabahu ya giza, mahali kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kwenye mizimu, kwenye miungu, mahali waliko nimeza, mahali waliko meza watoto wangu, waliko meza watoto wangu, waliko meza kazi ya mikono yangu, waliko meza vitu vyangu vizuri, waliko meza ndoa yangu, waliokomeza hatima yangu, leo natangaza katika jina Yesu, ninatoka kinywani mwa simba katika jina Yesu Kristo. Anza kuomba, jitoe, toa watoto wako, toa biashara yako, toa vitu vyako kwa jina la Yesu Kristo. Leo natangaza, ninamtoa binti huyu, ninatoa kazi zake, natoa mama huyu, natoa watoto wao, natoa familia hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyopewa na kutoa kwenye makanyo ya simba haya yaliyomeza uchumi wako, yaliyomeza biashara yako, yaliyomeza kazi ya mikono yako. Rakabakashatata. Anza kutamka, ambie Baba, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwenye hicho kinywa ambacho umenipiga, roho ya madeni, roho ya Kukataliwa, roho ya kufilisika katika jina Yesu. Chochote alichomeza huyo simba wa kichawi, huyo simba wa giza, leo kwa jina la Yesu Kristo, makayata sata rakabakashata, kwa jina la Yesu Kristo unatoka kwenye kinywa cha simba, huko alikokuweka, huko alikokushambulia, kwa jina la Yesu Kristo. Makayababakayasata rabakayanda rabasaka, kwa jina la Yesu Kristo ninakutoa kwenye kinywa cha simba, ninakuchomoa, ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Makaya basata raba yakarabasata ikayandoruko shata rakayanda rabasika, katika jina la Yesu Kristo ninakutoa kwenye makanya simba, ninakutoa kwenye ufalme, ninakutoa. Wamemeza hatima yako, wamemeza ndoto zako, wamemeza vitu vyako, wamemeza kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninakutoa kwenye makanyo ya simba, ninakuchomoa, ninakutoa. Makaya bakoya basaka rakayanda rabasika makaya baba resata rabaka rekaya baba, kwa jina la Yesu Kristo. Manda rabakoria ya baba satata rakanda ramasika, kwa jina la Yesu Kristo ninakutoa kwenye makanyo ya simba, ninakutoa kwenye makanyo ya simba, ninakutoa, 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 ninakutoa katika jina la Yesu Kristo. Ninakutenga, ninarudisha vitu vyako, ninarudisha ofisi yako, ninarudisha biashara yako, narudisha chochote unachokimiliki kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa narudisha neema yako, narudisha nguvu zako, narudisha utukufu wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Nataka ukamate hiyo sadaka, inua sadaka yako. Sema, Baba wa mbinguni, sadaka hii initoe kwenye makanyo ya simba, initoe kwenye kinywa cha simba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Chukua namba hii ya sadaka ya 0756 934 903 iko kwenye skrini hapo. Panda sadaka yako na utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi. Na ukimaliza kupanda sadaka, naomba unijulishe kwa njia ya WhatsApp ili mkono wa Mungu uweze kudhihirika. Na zaidi ya yote, asubuhi ya leo natangaza neema ya kimbingu juu yako. Nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro, nchini Tanzania. Kutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Shalom, shalom, shalom.